KTN News.
Kwingineko, baraza la magavana na muungano wa madaktari KMPDU wameafikiana kuhusu vigezo vya kuwapandisha vyeo madaktari katika kaunti, huku baraza la magavana sasa ikiahidi kutenga pesa katika bajeti za kaunti ili kuajiri madaktari zaidi. Wakizungumza katika kikao cha pamoja na wanahabari mjini Kathwana baada ya mkutano wa saa 3, mwenyekiti wa kamati ya afya kwenye baraza la magavana Muthomi Njuki, ambaye pia ni gavana wa Tharaka Nithi, na katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah walisema masuala mengi yaliyolazimu kuitisha mgomo wa madaktari yanashughulikiwa, ikiwamo mizozo kuhusu malipo ya madaktari.
Huku mpango wa afya kwa wote uliozinduliwa na Rais William Ruto ukianza kutekelezwa na kaunti zikiwa watekelezaji wakubwa wa mpango huo, kumezuka hitaji la uhusiano wa karibu kati ya miungano ya wafanyikazi wa afya na baraza la magavana, taasisi hizo mbili zikiwa nguzo muhimu katika mafanikio ya mpango wa afya. Kamati ya afya la baraza la magavana imetwikwa jukumu la kuleta pamoja vyama vya wafanyikazi wa afya ili kujadili utekelezaji bora wa mpango huu utakaoidhinishwa na sheria nne zilizoidhinishwa na Rais William Ruto mnamo Oktoba 19. Kufikia sasa kuna mazungumzo kadhaa yanayoendelea. Katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini Davji Atellah alizuru mwenyekiti wa kamati ya afya ya magavana Muthomi Njuki katika ofisi yake kujadili nafasi ya madaktari katika mpango mpya wa afya.
We've had lots of arguments. We have seen that the county actually is doing well. We do not have many of the issues of health workforce, but in our discussions, the county has given very, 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 very critical and important commitments.
We want to acknowledge that the role that the KMPDU is playing currently in Kenya is more or less working on a relationship with the counties who have the biggest health force for the health sector, and they are giving us a lot of advice that can be able to add value in how we can be able to improve our services.
Wawili hao wanasema kuwa masuala kadhaa yanafaa kuangaziwa zikiwepo kupandishwa vyeo kwa madaktari, kuimarishwa kwa bima ya matibabu ya wahudumu wa afya na malipo bora zaidi yanashughulikiwa kwa mara moja au mgao wa bajeti utaotolewa katika bajeti ya nyongeza ya Januari kushughulikia masuala hayo.
In the next financial year, they're going to see to either they increase the number of health workforce. They've also looked into the way to retain the consultants so that they can actually attract more and retain them, with a plan that those who actually happen to could be having a plan to leave the county, they'll be having now more benefits and a very lucrative plan.
If we're able to employ more doctors, for example, we have seen the gaps that are there in Tharaka Nithi, and the advice of employing more doctors will ensure that we have more patients, and more patients will also bring more revenue where it is applicable, and therefore it will be a win-win situation. We are promised that we look at the issues they have raised with their members in Tharaka Nithi.
Pia kuna haja ya kuwa na bajeti ya kuwawezesha wahamasishaji wa afya ya jamii ambao watafanya kazi kwa karibu na madaktari na wafanyikazi wengine wa afya katika kupunguza msongamano katika hospitali za rufaa, kwani serikali inaangazia njia ya kuzuia magonjwa pasi na kutibu magonjwa.
Looked into the issues of the of NHIF within the county, or we call it the insurance. And the county has taken an undertaking that they're going to make sure that all these healthcare workers and workers within the county are able to access the care. And with the bigger approach that we have had today is not only on the health workforce. The county also is looking into how to invest better to have the wananchi of Tharaka Nithi actually seek care within Tharaka Nithi without really overlying into other places.
We have harmony in how we shall implement the promotions of health workforce, and also we have asked on our part that they need to continue talking to their members who are the medical doctors to continue upholding professionalism at work. It does not make any sense promoting a doctor because KMPDU, we have a good relationship, and this doctor spends most of their time away from the workstation. It makes no sense.
Wawili hao walikubaliana umuhimu wa mikutano ya mara kwa mara ili kuimarisha utekelezaji wa afya kwa wote. Dennis Aseto, KTN News.
Na wajasiriamali wanawake nchini Kenya wanajitosa katika soko la ngozi. Haya yamesema kwenye tamasha la ununuzi la Changamka.